Mimi sasa wewe mimi kama unaniweza umesikia? Mimi ni mwanaume hapa ndani.
Ishi hapo, nisikilize nikwambie kitu sawa? Mimi mwenyewe nimekuchoka vile vile. Unagubu kama nini, unaongea unaongea unaongea. Nimeshachoka baba, sawa?
Sikia nikwambie, sawa? Mimi sio mwanaume mpumbavu kama unafikiria wewe. Huwezi kunipelekesha unataka.
Na nini?
Mwanamke ukiambiwa uambiliki, usichote usikiliziki. Mwanamke, wewe mwanamke gani? Ah, sisi kwa nimelewa, sisi niloko kupata wewe.
Wewe unatakaje? Kwani wewe unasemaje? Mbona unagubu sana wewe? Mbona unaongea sana wewe? Yaani unagubu mpaka nimekuchoka. Sawa? Na mimi kama umeamua kunifukuza unataka nini? Fanya unapotaka kufanya. Hapa kwenye nimekustiri. Hivi unanionaje mimi piskali kama mimi kwa kuniita kijumba kama hichi? Au wewe una nini hasa? Yaani mimi nimekustiri tu. Sio unanielewa? Sawa.
Aha, unaleta dharau. Umekuwa wewe kidume tulia. Shika makoko yako hayo. Sitaki kuona hapa nyumbani kwangu. Ondoka. Wewe mwanamke gani wewe uelewi? Sitaki nyumbani kwangu. Wewe ni maskari. Sasa nenda kwa maskari wenzio kule nao. Wewe hayawani nini? Yaani yote haya tena nimekosea, si nilikuwa nimelogwa mimi.
Nisikize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Utanikumbuka. Yaani utanikumbuka.
Nenda sasa, sikia, ondoka, ondoka. Sitaki kabisa kukuona hapa. Nakwambia hivi, sitaki kuona. Ondoka hapa nakwambia.
Yaani subiri kidogo tutaongea, ngoja. Kuna nini shoga? Mbona kihaihai hivyo, vumbi linakutoka, jasho linakutoka? Kuna nini?
Unauliza maswali unataka majibu.
Nataka majibu.
Ninavyokuambia mguu wangu nishatoka kumtibu bwanako wewe wale. Nakwambia nimemchamba, nimemjazia nzi hapo sasa hivi ananuka.
Dada, kwani umefanya hivyo? Ungemwita hata pembeni ukaongea naye kuliko kumzalisha mbele za watu.
Wewe unanifundisha mimi? Unanielekeza mbona unanifundisha? Mimi sina kupigania wewe kwa maisha yako. Sikia nikwambie wewe. Huyo Ali hapa kaingia familia ngumu. Nadhani unaielewa vizuri familia yetu. Na mimi inaniuma mimi nikiwa kama dadako, kila siku nalalamika. Ali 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 Ali. Kwa bwana gani asofinywa akafinyika? Ali ndo nani? Ndio maana nakwambia leo nimeshindwa kuvumilia. Nimetoka hapa nimeenda kumchamba. Mtu jitu refu kama kitu gani? Ona kitumba kilivyomtoka kama na binadamu watu. Tena na wewe ukome. Naomba usinichanganye. Maana kila siku mnatufanya sisi machizi. Nikikaa ukikaa tu Ali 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 Ali. Yaani mimi naacha vitu vyangu vya msingi na kaza kufuatilia na mbwa mwenzako. We mshenzi nini?
Jamani hujanimiss. Yaani unakuja kwa bibi wako unakuja hivyo umefura kama nini jamani? Hii mapenzi gani haya?
Mimi bibi wako. Ongea chapchapu na mambo mengi ya kufanya, ongea na kusikiliza.
Haya sawa. Maria, mimi nimekufuata, lengo langu ni moja tu. Naomba turudi nyumbani. Naomba tusameheane, naomba urudi nyumbani. Kwa turudi, haya mambo yashapita. Mimi nishasahau na yeye sahau, basi urudi tuishi pamoja tuendelee.
Mimi nirudi tena kwako? Wewe ulinifukuza mchana kweupe. Leo hii nirudi kwako? Wewe ulinifukuza mchana kweupe na ukanitupia nguo zangu. Leo mimi nirudi kwako?
Haya mambo yashapita Maria, eh? Huu ni ukurasa mwingine. Unajua tunapokuwa tunagombana tunajifunza kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya hivi tunazidi kuzoeana. Haina haja kukaa tunalumbana, tunakosana, tunafanya nini. Mimi nimekuzoea wewe Maria, eh?
Sikia nikwambie, kama ungekuwa wewe kweli unanipenda mimi, usingeniacha nyumbani siku zote hizi. Unashinda hata kuletea hela ya chumvi, afu unasema eti unanipenda. Unanipenda nini wewe?
Sasa Maria, dada yako unamjua vizuri akili zake jinsi zilivyo. Mimi naweza kufika kweli kweli? Nafikaje pale kwenu? Eh? Kwa akili zake zilivyo. Hali hiyo tu pengine huko anaanzisha vagi. Nikija pale atanitia mwizi mimi nitakufa yule. Kiburi.
Sikiliza nikwambie kitu. Kama unataka mimi nirudi kwako kwa masharti. Sitaki unifuatilie kivyovyote. Yaani chochote utakachokifanya, sitaki unifuatilie. Uniache na mambo yangu.
Sasa hayo mengine unaongea hayana maana. Cha msingi tuangalie vitu vya msingi. Hayo mengine tutajua zishafika nyumbani. Hayo mengine hayo ni mambo ya kuzungumza baadaye, sio saa hizi.
Nimekuambia hivi, niache nijifikirie, and then nitarudi tena kwako. Kwa hiyo.
Hivi kunishindisha najua hapa mtu mzima juani ndo kitu gani?
Nimetoka huko kuonana na Ali.
Yaani na mwaka huyo Ali atakutoa roho. Ah, ulienda kwake ulienda wapi?
Nilikuwa naye kule bondeni ndo aliponiita.
Mdogo wangu. Ah, maana nitaonekana naongea sana. Sasa hivi itabidi nisiingilie tu mapenzi yenu. Maana mshanshinda tabia.
Useme hivyo.
Utajuana na wale wako maana mimi sasa hivi nishachoka.
Ali.
Ah, mambo.
Kwa vipi?
Pale.
Mzima. Nimekuja kukaribisha sisi kula.
Asante, nashukuru.
Ah bwana, twende bwana tukale.
Mimi chakula tayari ninacho na nitakula baadaye. Asante. Sijali, mimi nimeshakuelewa, lakini sijisikii, takula tu mwenyewe, sijali. Asante.
Ali samahani.
Ali, kuna nini kinachoendelea? Nauliza swali, kuna nini kinachoendelea hapo?
Sasa nikaendelea kitu gani? Wewe hujui kama huyu ni pili na chumba cha pili hapo.
Kwa ina maana wewe ulikuwa unanifukuza kwa sababu ya huyu mwanamke, si ndio? Ina maana wewe uweze kufanya ufusi wako na mwanamke. Si ndio nakuuliza wewe?
Ofisi gani? Sasa unadhani nini?
Si nakuuliza wewe. Sasa nataka nimuonyeshe mwanamke wako. Anajua kama mimi ni Maria au ni nani. Nataka nilishe varangati hapa mpaka watu watashangaa.
Wewe Maria, mbona unapenda magomvi?
Ah, subiri kwanza. Ngoja kwanza nataka wewe mwanamke, wewe.
Tulia basi. Tulia, tulia, tulia.
Nataka nikupige wewe nikuue mpumbavu wewe.
Tulia basi.
Shenzi mkubwa. Alifungua mlango. Alifungua mlango. Kama fungua mlango. Nataka nimuonyeshe.
Mimi nimeona kila siku tunagombana, kila siku ugomvi, hamna maelewano yoyote. Kwa hiyo nimeona bora tukae tu tuongee tuyamalize.
Mimi nadhani umejaribu kuongea kitu kikubwa sana na kama umefikia hatua ya kuwaza hivyo, umekuwa sasa, umebadilika kwa nafasi kubwa. Hongera sana kwa mawazo hayo mazuri. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa natamani, yani nilikuwa nakaa natafuta muda wa kuweza kuzungumza na wewe kwamba ni jinsi gani tunaweza kufanya mambo tukaweka sawa. Sasa mimi naumizwa na tabia ambazo zilikuwa zinaendelea, vituko kule mtaani, mambo yanayofanyika, watu wanavyoniambia, nilikuwa naumia. Nikasemaje? Maria, huyu Maria ninaishi naye hapa leo, tunaishi hatuna familia, kesho tutabidi tuwe na familia, tuna maisha mengine, tutaishije? Au leo hii mimi nipo, aliona majirani, aliona na watu wengine na ndugu, akipata shida nani atakayemsaidia? Kwa hiyo ipo siku nitakaa nitaongea na Maria. Bahati nzuri leo umeanza kuongea wewe. Kikubwa sasa, watakiwa uendelee kuwa mfano mzuri. Yaani kama unataka kubadilika, kama unataka uishi vizuri na mimi na tuishi vizuri, kwanza anza kubadilika. Uwe na heshima, uwe na adabu, uongee na watu vizuri. Angalia mfano tu, huyo jirani yetu Pili hapa. Pili yule pale anaishi na watu vizuri, agombani hata chochote namna.
Baba samani. Hapa tunaongea mimi na wewe. Huyo Pili kafuata nini hapa?
Sasa nakutolia mfano.
Mfano gani huo? Unaanza kunichokonoa unanitibua eh? Nakuuliza unanitibua? Kwa hiyo ina maana wewe unamtaka huyo Pili, si ndio?
Sasa Pili, si umebadilika jamani, umesema nini badilika? Si niko fair sasa hivi, si nimejielewa na kitu mama.
Sasa nakwambiaje? Nataka niende nikamuonyesha nijue kama mimi namfuata huko huko.
Ah, jamani. Wewe Maria wewe. Hivi lakini wewe ni wewe si ndio kama sasa umebadilika wewe.
Niachie. Mali, naomba uniachie, niachie. Hivi wewe Pili, nikuulize kitu. Hivi hujaona kote mpaka uje kujisugua miguu mlangoni kwangu? Sinakuuliza wewe.
Maria, hiyo ndio salama?
Nakuuliza wewe, naomba unijibu. Hujaona pa kusugua miguu mpaka umekuja kujisugua miguu mlangoni kwangu?
Mbona niko karibu na mlango wangu pia?
Siku ile Ali alikuwa anakutetea sana, si ndio? Kwa hiyo ina maana wewe unapenda sana kuchukua wanaume za watu. Sasa nataka nikuonyeshe leo kama mimi naye nani mwamba. Nataka tupigane. Usione kama sio akasema kama nimekuvamia labda nimekupiga nimekuonea. Nataka mimi na sasa leo tupigane tuzipange. Unajua mimi kama ndo Maria au mimi ni nani?
Jamani Maria, naomba unisamee bwana. Haya mambo mbona alishaisha Maria?
Tushongea tukamaliza. Nyewe unajifanya wewe kwamba unajua sana kuchukua wanaume za watu. Kumbe unaogopa kupigana eh? Mpumbavu mkubwa, na usije ukarudia tena. Shenzi wewe.
Oh. Niambie.
Safi, au Maria kwa simu nisikia unasema.
Aya, huyu Maria kama ndani anasubiria nini au anatafuta nini sasa hivi? Akaenda anasubiria nini?
Akaenda.
Kaenda wapi? Sasa itakuwepo kwa bwana wake Ali. Ana sehemu nyingine ya kwenda.
Kwa nini usikae kwa mshauri mdogo wako? Maana yule Ali Ye Maria. Yaani umetofautiana kuanzia hiyo sura mpaka hayo majina. Ally Muislamu, Maria Mkristo. Unaona kuna nini?
Sikia nikwambie. Nimeongea mpaka nimechoka. Sasa hivi nitaonekana dada na gugu, nitaonekana shemeji na ingile mapenzi ya watu. Mwisho wa siku nitaambiwa namtaka wewe mwanaume. Nimechoka.
Mimi sijakataa. Kila siku kama hawajapigana leo wamepigana kesho. Hawajapigana asubuhi watapigana jioni. Kwani kitu gani anachofanya mng'ang'anie huyo Ali utafikiria anampa nini? Kitu gani yani? Hebu tuambiane. Yaani huku mtaani mpaka tunawamisi, yaani kila siku nyinyi. Maana tusipowasikia wao tunaanza kujiuliza wanaumwa au kuna kitu kimetokea au kipo mnachokipata kwenye familia yenu na si hatujui. Tuambizane shoga yangu.
Huko sasa unafika mbali. Sema wewe kiazi ningesema mwogo na mzizi. Umesikia? Hivyo na wewe ongea wewe, mimi nishaongea. Tena nimeongea sana tu. Sana tu mpaka kufikia hapa.
Maana anakutoa nishai, anakutoa jasho tu, unakutana humo njiani utafikiri umekimbizwa. Kumbe aka Maria. Aili lako.
Sikia nikwambie shoga yangu. Yaani mimi unavyoniona hapa, yaani mpaka sasa hivi, yaani sielewi. Ukiangalia na ndugu yangu tupo wawili tu. Ila hakuna kitu kitachonishinda. Wewe mwenyewe si unanielewa.
Pole siku
Nashinda na kitu shoga yangu. Hapo kwanza ulikuwa unaenda wapi?
safari zangu hata hazikuhusu.
Aya, poa.
Hali vipi mwanangu? Hali vipi mzee?
Siko sawa.
Hali sikia. Achana kwanza na habari za stress. Achana na mawazo kama hayo. Angalia gari umechukua saa ngapi mpaka sasa hujaitengeneza. Hapo unasema huko sawa kazini. Sasa usingekuwa nyumbani kule. Poa. Hali unazingua mwanangu. Ujue yani hata kuwepo hapa penyewe ni bosi tu ananiamini mimi. Lakini sasa mwanangu unataka kunivunjia uaminifu mpaka mimi. Haya unashindwa kufanya kazi ya watu. Angalia gari ni saa ngapi umechukua. Mwenye gari yake anataka kuja kuchukua. Umekaa una mawazo na mawazo na mawazo na mawazo. Hakuna lolote, ni mapenzi tu yanakusumbua.
Na maneno mengi sana. Sikia basi. Mimi sizungumzi kuhusu mapenzi hapa. Sawa? Wazi nasema mimi sina sasa mapenzi hajanielewa mimi na mambo yangu mengine kabisa. Alafu gari ishaingia hapa gari. Gari ishaingia gereji hapa. Tengeneza kwa shida nini? Gari sasa itapona hii gari isha double. Alafu sikia tusipelekane sana hivyo sana. Hizi ni kazi ngumu, hela yenyewe ngumu, matatizo bana.
Hali ndugu yangu wewe huna lolote, hakuna cha kazi ngumu, hakuna cha nini. Yaani wewe ni mapenzi tu yanakusumbua. Yaani usiongee kwamba sijui kazi ngumu. Unapata kazi gani ambayo nyepesi nyepesi utapata hela kirahisi? Kazi gani unayofikiria wewe? Achana na stress za mapenzi ndugu yangu, utapotea babu. Mimi pia nishapenda mwenzio. Wewe unaona sasa hivi mimi nawazia mambo ya mapenzi mapenzi. Unaona nimeweka mapenzi mbele kama unavyoyawaza wewe.
Mimi na mambo yangu basi mapenzi bana, mimi na mambo yangu bana, niache basi. Mimi na mambo yangu sio mapenzi.
Sawa, una mambo yako wa hali. Sikia mwanangu, mimi naongea na wewe hivi sasa hizi ili tuendelee kufanya kazi na kuendelea kujitengenezea misingi yetu sisi. Sasa unapokuwa unaharibu hivyo utakuja ukose kazi dakika za mwisho tutaanza kulaumiana. Mimi sitaki nipate lawama. Kama vipi sasa? Bosi chochote atakachoamua kuhusu wewe sasa hivi mimi sikutetei. Maana nishatetea sana, nishakupambania sana ndugu yangu, lakini hata huoni umuhimu wa mapambano yangu.
Niache basi. Sawa, niache. Kwanza mambo niache usipate pate.
Sawa. Ngoja mimi niendelee na kazi.
Hivi Ali, huyo mwanamke wako amekupa nini hasa?
Mwanamke kelele, vurugu, hamna maelewano, kutwa, yani huna undugu wewe na ndugu wala na majirani. Ni nini hasa unaking'ang'ania kwa yule mwanamke?
Sio swala kwamba amenipa nini mama mdogo. Mimi yule ni mwanamke na ni binadamu pia. Kwa maana kwamba ana madhaifu yake, ana imara wake na upungufu wake. Najua anafanya makosa kama mimi pia anafanyaga makosa. Lakini yule ni binadamu. Mimi nimpenda hivyo hivyo. Na kama mwanaume wake nitajaribu kumbadilisha kila siku zinavyozidi kwenda ili awe sawa na watu wengine.
Ni nini unachoweza kukibadilisha kwa yule mwanamke? Mwanamke kila siku polisi, mwanamke vikoba, mwanamke singeli, mwanamke ngoma, kila siku ni matatizo. Hata ndugu zako hatuwezi kufika nyumbani kwako. Huna marafiki wewe, huna majirani, ni mwanamke tu. Ni nini hasa unaweza kukibadilisha kwa yule mwanamke?
Lakini kumbuka kwamba ubaya wa mwanamke wangu unaosema kwa sababu mimi nakwambia na unauona kupitia watu wengine. Ila hata hao wanawake wengine ambao wanasema wapo wamejaa huku duniani, nao wana madhaifu yao, pengine ungeyajua ungeona hata mwanamke wangu mimi ni bora. Kwa kikubwa tunapokuja hapa kwako, tuongee masuala ya familia nyingine, tusiongelee kuhusu maisha yako. Kisha kwa mtu mzima na maamuzi yangu.
Ni hivi, kuanzia sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Kama umechagua maisha na yule mwanamke, hakuna ndugu yoyote atakayeingilia maisha yako. Maisha yako ni wewe na yule mwanamke, iwe kwa raha, iwe kwa shida. Mwanamke kila siku ni matatizo. Leo polisi, kesho sijui wapi, kesho kutwa wapi. Wanawake wote waliojazana duniani ni mpaka umng'ang'anie yule mwanamke.
Sasa sasa mambo ya kunitenga na kutokuja nyumbani yanahusiana nini? Kwamba wewe si hatuji nyumbani kwako. Sasa yanahusiana nini hayo mambo? Mimi sidhani kama kuna haja hiyo ya hivyo vitu. Ni vitu tu ambavyo vya kuangalia tunafanyaje, tunazungumzaje, basi yule binadamu na yeye. Anatakiwa arekebishwe taratibu. Anatakiwa aombewe dua, anatakiwa afanyiwe, yani ili unajua mbaya sio lazima umfukuze, unatakiwa umtengeneze yeye mtu mzuri. Sasa mimi nikimwacha ataendelea kuwa hivyo mpaka lini? Kwa hiyo swala la kutulia tunakuwa nini cha kufanya.
Kama hutaweza kumwacha yule mwanamke, sisi tunakuacha na mwanamke wako. Ila naomba ukae utambue kwamba mdomo wa mkubwa huwa hauanguki hivi hivi. Litakalo kupata ni wewe na mwanamke wako.
Maria,
Kuna nini? Mbona unaniita hivyo mume wangu?
nataka pesa zangu. Naomba pesa zangu, Maria, naomba pesa zangu. Sawa? Sitaki matatizo na wewe Maria.
Pesa gani?
Pesa gani vipi wewe? Jana nimekuja na pesa hapa ndani, pesa za watu zile. Nimepewa zile pesa, nimekuja nazo mpaka hapa, natakiwa leo nizipeleke kwa watu wenye hela zao. Nimekuja nimeziweka mimi, nimeziweka chini ya mto. Nimeziweka zile pesa mwenyewe kwa macho yangu, shahidi mwenyewe hapa najua vizuri. Alafu sasa hizi natafuta zile pesa nizipeleke zinapotakiwa kupelekwa, pesa zipo, zimeenda wapi?
Aha, kumbe ina maana wewe pesa unazo kila siku unasema pesa hauna, pesa hauna, si ndio?
Pesa za watu zile pale. Wewe na Maria, sitaki matatizo.
Nisikize nikwambie kitu. Huko ulipokuwa jana ndio huko huko pesa ndio umempelekea sijui mwanamke wako, sijui mwanamke wako gani, mimi sielewi. Tafuta pesa huko ndani kama
Hivi unaongea hapo juu usema matatizo ujue, sawa? Naomba hizo pesa zirudi haraka iwezekanavyo. La sivyo Maria, ndio cha kufanya Maria, haki ya Mungu nakwambia, watu watanishangaa. Hivi wewe mtu aina gani ambaye unaleta matatizo kila siku wewe? Na hizo pesa zikute ndani. Wewe naona kumbe unajui vizuri mimi. Kiwe, ni kama watu hatuna akili. Nakwambia hivi, nakwambia Maria, nirudi nikute hizo pesa ndani. Nirudi nikute hizo pesa ndani.
Bora nilivyokukuta. Naomba unisikilize tena, kaza hayo masikio kuanzia wewe utu uzima wako na masikio yako. Ongea na mdogo wako. Kudandadanda kwake kote kwa bwanangu sitaki. Chanzo cha kumshauri kumwambia achane na ALLY ili atafute mahusiano mengine, ila sikumwambiaje kwa bwanangu. Naomba umwambie mdogo wako kama ulezi umekushinda sema tukusaidie.
Umemaliza?
Ah, nilivyoanza sijakutaarifu bwana wewe.
Umemaliza? Sikia nikwambie, kwa bwana gani asofinywa akafinyika? Eti mkanyi mdogo wako, sijui kimeenda kimerudi. Umetoka huko miguu yako wangu wangu kama umeitiwa kitu gani? Unakuja hapa. Sijui ngongo. Kwanza Sikia nikwambie, ile siku zile ulipokuja kwangu ukaniambia, "Oh, mwambie mdogo wako aachane na huyo Ally, sijui na nini." Ulitegemea kiachana na Ally akatembea nani? Kasona huyo bwanako. Sasa sikia, mfuate huyo Maria, mkaongee myamalize. Mimi hayanihusu.
Sikia nikwambie, kitendo cha kutoka huko kuja kukwambia sio kwamba si mudu wa Maria, na mudu wa Maria na namweza. Sema nimekuheshimu na utu uzima wako na uone wako, nimekuja bwana nikwambie. Sasa nisikilize. Naona ulezi umeanza kukushinda. Utapokea taarifa. Kama hatutogawana majengo ya serikali, basi kifo kinatuhusu.
Hey, pole bibi eh. Muone. Una hata haya yatakushinda, eti mkanye mdogo wako. Wewe si mwanamke, pambana na hali yako.
Umuogo leo shoga yangu ninaumenya hapa.
Bravo jambo.
Mbona hivyo? Salama huko ulikotoka?
Hata sio kwema, sio salama kabisa. Ila afadhali ambapo nimewakuta. Nilikuwa na shida moja muhimu sana. Naomba niazime kama 70,000 tu basi.
Hiyo 70 na kuwazima vipi? Sijakuelewa.
Maana kuna mtu alinipa pesa zake, Mr. Saji. Alinipa pesa yake nimpelekee bwana Hakimu Igembe. Sasa ni mambo ya masuala mzima ya ujenzi. Lakini nimeamka asubuhi pesa ndani mimi siikuti. Na hakika kabisa Maria atakachukua ile pesa. Kwa hiyo nachoomba mimi uniazime.
Sawa. Hebu nenda ndani mwanangu. Maria unamzungumzia ni huyu mwanamke wa maisha yako?
Sasa mambo ya mwanamke wa shanga yanatoka wapi? Mimi nimekuja hapa na shida unisaidie. Unataka unisaidie ama wewe usisema kitu kimoja mimi huja.
Ishia hapo hapo. Pesa ninayo lakini sikupi.
Sasa
Mara ya mwisho nilikwambia maneno ya mtu mzima huwa hayaanguki patupu. Sio leo niambia nikuache na matatizo yako na Maria wako. Haya, kimekuwaje leo?
lakini mimi nimekuja hapa watakuwa mimi ni ndugu yako.
Hakuna cha lakini yale.
Ha?
70,000 ninayo lakini sikupi. Swala lolote linalokuhusu wewe na Maria, hayo ni masuala yenu. Hayahusiani na ndugu wala jirani. Na mara ya mwisho kumbuka ulitamka hivyo. Sikupi.
Sema nini? Napitia changamoto nyingi sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwamba nini shida. Unajua nimejaribu hata kwenda kwa dada yake na vile. Ila cha ajabu dada yake mwenyewe ni wale wale. Yaani nilimfuata kabisa kumwambia na Maria yuko hivi na hivi na hivi. Maria shida hizi na hizi. Cha ajabu yani ninapomwambia shida za Maria, yeye anaanza kunitukana mimi, anaanza kuniona mimi ni mbaya, anaanza kunishutumu mimi. Sasa najiona kabisa mimi hapa nilipo sina msaada. Sasa sijui wanataka niishi maisha gani, sijui wanataka nielekee wapi. Wananichanganya sana sana.
Sawa, lakini ndugu yangu Ally, kwa upande mwingine vile vile unaweza ukafikiria na ukajua jambo lipi jema, jambo lipi si jema. Sawa, hautaki kung'ang'aniza sehemu ambayo unaona mafanikio hakuna. Na yani sijui niseme ni vipi, kwa sababu yule mwanamke jinsi anavyokutengenezea mazingira sidhani kama ni sawa kwa mimi kama mwanaume ninavyosikia, sawa, kwa sababu huko mitaani jinsi anavyokuchafua mambo yanakuwa tofauti tofauti, yani haeleweki mwanamke mwenyewe sijui kakupa nini.
Sio kwamba amenipa nini. Nachofikiria mimi, nachoamini kwamba hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Kwa hiyo hiyo kitu inanifanya niendelee kuamini ipo siku Maria atabadilika. Ila ni siku gani atabadilika? Hiyo ndio inabakia kuwa changamoto kwangu. Na hakuna mtu mwingine yeyote wa kunisaidia katika hili. Sasa nimeamua kumwachia Mungu mwenyewe aamue kile ambacho atakuwa amekipanga. Kwa sababu naamini kwamba Mungu huwa hampi mtu mtihani mgumu asioweza. Ipo siku yataisha, ipo siku. Ila kiukweli wananivuruga sana. Yaani kazi zangu hazifanyiki chochote. Yaani najuta, yaani sielewi, lakini nitafanyaje tena cha kwangu? Ndio kaisha kuwa Maria wa kwangu mimi. Sina kwa kumpeleka, sina cha kufanya.
Sawa, ni vizuri pia, lakini Mungu vile vile anamsaidia yule mtu ambaye yeye pia anajisaidia.
Sawa, basi haina shida.
Sawa ndugu yangu eh?
Nitafanya hivyo. Mimi nitajua nitafanya nini. Najua mimi jambo tu.
Hivi umesikia taarifa huko?
Taarifa gani?
Vita vya Ukraine vimepamba moto hatari.
Yaani nikajua utaongea labda kuna mambo ya msingi, labda nifuatilie taarifa. Wewe unazungumzia vita vya Ukraine. Sasa vita vya Ukraine nayo vinahusiana nini? Au mimi nikae nafuatilia vita vya Ukraine vya kazi gani? Vinahusu nini?
Yaani namaanisha hivi, hivyo vita ndio vimesababisha mpaka mafuta yamepanda bei, vocha zimepanda bei, mboga za majani zenyewe zimepanda bei.
Sasa unaongelea mimi sikuelewi. Yaani hapo unachanganya madensa tu. Mara Ukraine, mara si mboga za majani, mara si vitu vimepanda bei. Sasa vinahusiana kitu gani? Yaani sijielewa maana yako ni nini sasa hapo. Yaani toka umeanza kuzungumza hapo ama nitani nichokielewa hata kimoja. Yaani umechanganya mada kibao kwenye kitu kimoja. Sielewi hata maana yako ni nini.
Yaani ninachomaanisha ni kwamba uongeze kodi ya meza, kwa sababu wewe unaacha shilingi 5,000, sijui shilingi 3,000, sijui shilingi 2,000, sijui shilingi 10,000. Hiyo 10,000 hiyo haitoshi. Itabidi uongeze 20,000, 30,000 kwenda juu.
Yaani Maria, sawa. Inapokuja swala la pesa, naomba usinihusishe kabisa. Sawa, sisi unaelewa vizuri. Yaani kama umetafuta sababu yako siku niambie kodi ya meza imepanda sijui ni nini, sijui ni nini, hilo swala ondoa kichwani mwako. Mimi nishatoa pesa nyingi sana humu ndani. Tuna hata ambazo hazihesabiki. Lakini sijui kwa hata siku moja maendeleo imefanyika humu ndani. Naacha pesa humu ndani, hata kijiko je kununua, hadi kuongeza hata kochi, hadi kufanya chochote kile. Kila siku pesa sio napeleka wapi? Eh? Nimekuja toka tumekaa hapa kula vizuri mimi hata ni ugali samaki, wali labda wali sijui hata njegere. Hakuna chochote cha maana. Labda nikuulize swali moja. Hivi ugali dagaa bei gani? Eh? Haya. Hiyo sana sana vizuri. Labda ugali samaki, wali samaki. Wali samaki shilingi ngapi? Eh? Ila pesa naiacha nyingi zaidi ya hiyo, lakini sio kwa chochote cha maana humu ndani. Sio kula vizuri wala sio kuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo swala la pesa usiniguse, sitaki hata kulisikia. Kabisa nakwambia.
Sasa wewe unataka kula vizuri afu unaacha 10,000. 10,000 haitoshi. Ukienda gengeni 10,000 yenyewe, nyanya, kitunguu, biashara imekwisha.
Changanya habari hapa, mimi kila siku nakaa pesa Ukraine si nini, kumbe tafuta sababu zako za kuongea nataka pesa. Yaani kama Mungu wa benki, pesa pesa pesa, wewe mwanamke kama chizi, yaani katafuta hizo pesa basi kama unazitaka sana. Mbona umekaa hapa unapangia mahesabu? Maria, nisize kwambia, nishakwambia hivi. Mimi siwezi kuongeza pesa. Yaani kwa sababu pesa usiniguse kabisa, nishamaliza. Sitaki kabisa kuongeza. Yaani swala pesa niache. Umeanza vizuri unakuja kumrudisha, unaanza kuleta mtopo wako hapa eti sio nini. Leni. Hem, toa pumbavu wako mimi hapo. Wewe ni usichanganye kwanza.
Dada simama.
Tafuta sana wewe.
Sana.
Habari zako tushazipata. Wewe hujui habari zako vizuri. Bibi wewe. Habari zako tunazo. Wewe unajifanya wewe ndio mjuaji? Yaani sio anajikuta nani huyu?
Kwa dada wewe vipi kwanza? Mbona wewe mbea sana?
Yaani mtaka uvamia vibaya huyu.
Hauna kazi eh? Umeingia ingia tu utafikiri umetoka hospitalini. Hauna kazi za kufanya. Wewe umetokea wapi kwanza, mkoa gani? Eh?
Kwa nini mnasemaje?
Hebu tukuulize, umetoka mkoa gani?
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Mbona mbea? Dada ovyo wewe kama obvious. Lo!
Mwangalie alivyo basi.
Kwa nini mnasemaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje? Bi,
Vyovyote.
Vyovyote.
vyovyote tunavyotaka sisi.
Mwanamke kabisa.
Muone nani tunakushika wewe.
Mchezi mkubwa wewe. Lazima nikushike mbwa kwako wewe.
Mwache nani tunakuona?
Simama kama simama. Simama.
Hajarudi. Au kuna matatizo ameyapata nini? Nimemiss kweli mume wangu. Kama simu yake haipatikani, kwani asingeomba hata simu kama ana tatizo lolote aniambie? Ni kama ananichezea. Na kama na mwanamke wake huko ameamua kunizimia simu, nitamkomesha. Ngojea.
Ali, wewe ni ndugu yangu bwana wako. Ni muda sana mwanangu tuko hapa kama unavyoelewa. Sasa mwanangu, mimi nashindwa kuendelea kukaa na wewe hapa kwa sababu wewe ni mke na kwa sababu wewe ni mume wa mtu. Kwa mimi nashindwa kuelewa wewe unakuwa kwenye nafasi gani, kwa sababu unaona tupo tupo tu mwanangu, sielewi.
Nisikize nikwambie. Mimi niko hapa kwa mipango maalum. Kuna vitu vyangu kichwani navifanya, vikishatiki nitafanya mambo yangu. Na kuhusu familia yangu achana nayo. Mimi ndo najua naishi vipi, najua niko vipi na mwanamke wangu. Kwa hiyo niache tu mimi kwanza kwa siku kadhaa hapa, nitajua itakuwaje.
Sawa, lakini sasa ndugu yangu inabidi ufikirie na upande wa pili vile vile. Yaani usitazamie tu kwako sana sana. Angalia na kwangu pia, baadaye kuna matatizo ndugu yangu, kuna mambo mengi yanakuja kutokea kwa mbeleni. Unahisi mimi nitajikinga na vipi? Alafu isitoshe kule nyumbani wewe una familia pia.
Hebu nisikie basi sawa. Unajua mimi ninachoamini wewe utakuwa tu umechoka. Mara nyingi sana washikaji mnapokuwa mpo pembeni, mpo huko washikaji wako vizuri. Ila mkishaanza kuishi pamoja tu basi mambo yanakuwa yako mengi sana. Mimi ya mambo mimi nayajua. Kwa mimi siji kukaa hapa kwako siku zote. Sawa baba. Mimi nimekuja hapa kwa siku zangu kadhaa tu, siku mbili tatu, mimi nifanye mambo yangu mengine. Wewe kama umenichoka nivumilie hizi siku mbili. Mimi na mipango yangu ni set, kisha tiki baridi fresh.
Sawa, yani vyote hivyo havishindikani, na kusema kwamba sijui kukataa kufanyaje, hakuna, yani sio kwa hivyo, yani mimi ninavyoelezea ni ili kuitafuta tu kuitengeneza ile amani ambayo tukae sawa tukiwa safi.
Sikiza, mimi hapa siji kukaa vipi. Au vipi? Mimi hapa nilipo na mipango yangu na mambo yangu nayafanya. Yakishakamilika tu hapa naondoka zangu ndio wewe mwanangu nivumilie tu siku mbili tatu. Kama umenichoka mimi unao, kwenye miezi siku mbili au kesho kesho kutwa siku kadhaa, mambo yangu yatakuwa yameshakaa sawa, nitaondoka kwa ajili ya
Fanya hivyo ndugu yangu, fanya vile inavyowezekana, tunafanyaje sawa, kwa sababu sasa hata kazini kwenyewe kule ni kama hivyo uende. Hali unahisi mimi nitakuvumilia mpaka lini ndugu yangu? Hivi kazi hufanyi, unakaa tu nyumbani hapa huku huku tu, huna ratiba lolote, mimi sielewi chochote ndugu yangu.
Sikia baba, mimi nishakuelewa. Alikuwa ni mimi nitaka mimi kazi nitafanya mimi kazi yangu kufanya. Mimi sijui wewe kufanya mambo yako pia.
Oh!
Na bado. Mamako yupo?
Hapana.
Kaenda
Katoka tu siku kaenda.
Na Naomba akirudi umwambie nimefuata pesa zangu za mchezo. Kila siku mnanizungusha. Nikipiga simu anakata. Mara nikifanya hivi anafanya hivi. Naomba akija umwambie kwamba nahitaji pesa zangu. Yaani la sivyo nitafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa. Sawa? Na nasikia mama yako ana tabia ya kujificha. Kama yupo humo ndani naomba umtoe. Sawa?
Mama yupo.
Yaani akija naomba umwambie nahitaji pesa zangu. Sawa?
Ali, mbona umekuwa mnyonge? Umekuja kuomba kazi mwenyewe hapa. Vipi? Sikuelewi.
Fundi bana, mimi matatizo yangu bana. Kwa hiyo ni wewe niache wewe, mimi siko sawa.
Umetoka nyumbani kwako ndio utafuta kazi mwenyewe hapo. Hujatafuta na mtu yote nyumbani kwako. Matatizo yako nyumbani kwako. Hapa kazini. Jikaze kama matatizo yako utakamalizia nyumbani baadaye, umesharudi nyumbani hapa kazini. Kama vipi, nyanyuka, tembea.
Fundi bana, zingua bana, ndio wewe unaelewa basi watu kama hatuko sawa.
Ali, uko wapi mume wangu? Siku ya pili sasa hujarudi nyumbani. Unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Unanipa wasiwasi. Au yupo kwa mwanamke mwingine? Lakini hapana, sio kwa Ali. Utakuwa wapi?
Umepotelea wapi siku hizi Ali? Mbona huonekani nyumbani?
Ah, mimi nipo bwana. Wewe tu nadhani labda unione na mambo yangu tu kidogo nafanya fanya, kwa hiyo nipo lakini bwana.
Umepotelea wapi?
Hivyo mwanaume kinachokufanya utoroke nyumbani mtoroke ndugu yangu kitu gani? Kisa mwanamke? Eh?
Shemeji, naomba tuheshimiane, sawa? Ifikie wakati utambue mimi ni shemeji yako. Usinifuatilie kipumbavu pumbavu, sawa? Mimi nimepita zangu mtaani, nimekutana na yule rafiki jirani yangu, rafiki yangu, naongea naye, kibaya kipi?
Sikia nikwambie, yaani sisi kuhangaika kote usiku na mchana tunakutafuta wewe, ulete hela kula hata nyumbani, umemtoroka mdogo wangu kisa kwa kidambavu. Sasa leo ngoja nimuonyeshe.
Sikia shemeji, sawa? Sitaki mambo ya kipumbavu. Mambo ya kuibisha hapa mtaani mimi sipendi, sawa? Mimi hapa ni jirani yangu, afu unajua mambo kama kipumbavu. Wewe unataka mimi, unataka mimi. Mimi niko mdogo wako, siko na wewe, sitaki kufuatiliwa. Naomba usiniletee matatizo. Sitaki matatizo.
Sikia nikwambie wewe, mimi sikuogopi, alafu mimi siogopi dudu wala mende. Na nikitoka hapa naenda kumwambia. Sasa ngoja uone.
I say.
Kwenda huko. Maria. Maria.
Wangu wangu, wangu wangu hiyo kidogo. Yaani unavyoniona hapa mguu umetoka kwa Maria.
Hasa ipo mwalimu ndo kufanya nini?
Si huyo Ali?
Au wale wakakufanya nini mpaka leo una kelele la si lazima kufanya.
Hivi Ali hujui kama kamtoroka mdogo wangu?
Sasa mama Idinyau, nani asijua mtaa huu kama huyo Ali kamtoroka mdogo wako, tunalifahamu. Haya, kipya kipya hapo ambacho kinakutoa kutoa mpaka jasho linakutoka.
Sikia. Ali amji mdogo wangu kwa sukari, kwa chumvi wala kwa mafuta. Leo hii namkuta barabarani na wanawake wengine.
Wewe mwanamke gani ulomkuta mpaka uanze kupiga kelele na wake gani kama ulomkuta ni mwanamke wako?
Wametoka huko kufanya mambo yao, umeona itosha, unasimama mpaka barabarani.
Sawa, mama Idinyau, unataka kuniambia siku hizi kila anayesimama barabarani basi ni mwanamke au mwanamke wako? Ulisikia wapi? Una uhakika? Fuatilia jua ndo uje na hizo hasira za kusoma. Wewe umeona babani na maana kwa babani kana nataka simama naye ni mapenzi.
Na wewe usinichanganye, umesikia? Wewe unataka mimi nifanyaje?
Punguza jazba, fuatilia kwanza. Je, ni kweli au uongo? Ndio kutoka ule kutoka sio kutoka hapo sasa hivi ukamfuatia mdogo wako kwanza kumjaza maneno hivyo, unahisi unajenga na bomoa.
Bwana, na wewe usinichanganye.
Kwa mama Idinyau ndo naenda.
Shemeji, mimi nimekuja na shida.
Shida gani shemeji?
Ali yuko wapi?
Ali hapana, ni siku ya 4 leo hayupo kazini hapa kafukuzwa. Vipi nyumbani kwani hayupo?
Yaani ana siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Nampigia simu zake hazipatikani. Yaani hata sielewi kaenda wapi.
Umejaribu labda kumuulizia zile sehemu zake anazopendelea sana kwenda kushinda?
Yaani nimehangaika shemeji yangu mpaka nimeamua kuja hapa. Na nikajua mimi nikija hapa nitamkuta. Unaniambia tena habari za kufukuzwa kazi.
Aisee, kiukweli shemeji yangu hapa pia hayupo, na ni sababu za kikazi zimezofanya siwepo hapa, kwa sababu dakika za mwisho alikuwa kama mtu fulani ambaye haeleweki, akipewa kazi haifanyi mwafaka vile inapotakiwa kufanywa kazi, anakuwa haeleweki eleweki, magari ya watu anaharibu, yani mtu fulani kama ana stress nyingi ambazo zinamsonga sana kimawazo. Sawa, kwa hiyo aliondoka, alifukuzwa na bosi kutokana na mambo. Vile vile nilijaribu kukaa naye, aliniambia tu ni mambo ya kifamilia anamfanya hayo vile. Sasa sijajua nyinyi mna tatizo gani sana nyumbani.
Wewe simwambie ukweli shemeji.
Wewe vipi bwana, hebu endelea kufanya kazi zako bwana. Sikia shemeji. Wewe unampenda kweli Ali?
Nampenda sana mume wangu, sana tu.
Okay, dhumuni la kumtafuta wewe ni nini?
Yaani shemeji yangu unavyoniona hapa, mimi namtafuta imradi tu nimwombe msamaha mume wangu.
Kweli unampenda Ali?
Kweli nampenda mume wangu.
Safi. Basi mimi nikutoe shaka juu ya hili, and then size bado niko busy busy na kazi ya watu hapo. Nitakapotulia mimi nitakupigia simu tukutane. Nitakukutanisha na Ali wako. Ali niko naye mimi, naishi naye.
Kweli shemeji? Kabisa.
Yupo salama.
Hana tatizo lolote.
Hana tatizo lolote shemeji.
Nashukuru sana.
Nisamehe, nakuomba nisamehe. Naomba urudi nyumbani.
Nikusamehe kwa kosa gani?
Nimekukosea sana mume wangu. Nimekukosea sana tena sana. Naomba unisamehe.
Maria, mimi nadhani niliondoka nyumbani ni kuacha jifunze. Sawa. Na nashukuru sana kwa kusema umebadilika. Hongera sana. Ila kifupi ni kwamba mimi siko tayari kurudi nyumbani. Sio tu nyumbani, hata kurudiana na wewe siko tayari.
Usiwe hivyo mume wangu. Nakuomba nisamehe. Nakuomba.
Maji yakishamwagika hayazoleki. Maria, mimi na wewe tumeshazungumza sana. Tumeshaombana sana misamaha. Tushazungumza kila kitu, tushakaa, tushazungumza, lakini tumegombana, tumerudiana. Imefika wakati sasa nimechukua maamuzi kama mwanaume kwamba sitoweza tena kurudiana na wewe. Kama umebadilika, nasifiwa sana kwa mwalimu bora kwako na si mwalimu bora kwako. Maisha mema. Maria, usipige makelele tafadhali.
Nakuomba unisamehe.
Tafuta mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Mimi nahitaji kuuza kichwa changu, nahitaji kuwa huru, mambo yangu mengi ya kufanya, nahitaji kuwa ALLY mwingine kabisa, sio ALLY wa stress. Niache.